Habari za siku hii nzuri ya Jumatano. Natumai wote mko sawasawa na mnaendelea na majukumu yenu. Leo tuna taarifa moja tu ya kuhusu maendeleo ya kikosi chetu ambacho kipo top kwenye ligi kuu ya Tanzania kwa alama 8 kwa yule aliyeko nyuma. Wachezaji leo wameanza mazoezi mepesi ya gym baada ya mapumziko ya siku mbili toka tumemaliza mchezo wetu dhidi ya Geita Gold. Na kesho tutarejea uwanjani pale Avic Town na camp moja kwa moja. Tulikuwa na majeruhi kadhaa kwenye mchezo wetu uliopita ambao kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu washaanza kurejea katika kikosi. Ushindi yupo tayari kikosini, Aucho Khalid tayari yupo kikosini, Kibwana Shomari yupo kikosini, Ninja yupo kikosini, lakini pia Farid Musa tunatarajia naye ataanza mazoezi hiyo kesho. Utaona sasa ile ambulance inaanza kutuacha au inaanza kuachana na wachezaji wetu, au ile wodi ya wagonjwa inaanza kupungua namba yake. Hii ni habari njema sana kwa club, lakini habari njema kwa team, technical bench na staff wote. Pale unapokuwa na wachezaji wengi majeruhi, kunakuwa na kazi kidogo katika changing room ya Yanga na inampa changamoto sana mwalimu Fiston Kalala Pele Mayele ambaye aliumia dakika za 70 za mchezo kule jijini Mwanza, yupo tayari. Ameanza training leo kwa maana ya gym na kesho ataungana na wenzie kama kawaida. So kipenzi chenu mzee wa Kugudema yupo kikosini na atakuwepo katika mchezo unaofuata. Habari nyingine njema, kesho majira saa 6 mchana tutakuwa na press conference maalum, au nitumie neno mahsus, kwa ajili ya kutangaza jambo kubwa lenye faida ya nchi. Wanayanga kaa standby kupitia Azam TV na channel zake. Kesho tutawatangazia jambo kubwa lenye maslahi kwa nchi, maslahi kwa mpira, lakini maslahi makubwa sana kwa watoto wetu ndani ya nchi hii kubwa ya Tanzania.